Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Gift Fred jana nafikiri tulikuwa Coco Beach pale. Mliona pale, alikuwa pale. Gift Fred bwana yupo, na nitumie fursa hii pia kuliweka sawa hili jambo. Bahati mbaya sana ambayo tunaipata sasa hivi, kuna watu ambao hawajui football kabisa, lakini wamekuwa kwenye sehemu ambazo zina maamuzi makubwa na mpira wenyewe. Yaani kuna watu hawajui mpira alafu hapo kwenye position ambazo zinaamua mpira wenyewe. Kuna mtu tu mmoja kwa sababu aliweka bando, aliweka kifurushi chake akaamua kujiandikia. Na ukitaka kuamini kwamba ilikuwa jambo la hovyo, ukienda kwenye comment watu wengi walikuwa wanamshambulia aliyepost kwa sababu hajui football. Sisi club tumetangaza Gift Fred na Khalid Aucho wameitwa national team ya Uganda. Jamani, hii club inaitwa Young Africans Sports Club, Yanga. Hii club inabeba millions of people. Yaani mimi naona ni afisa habari hapa, nasemea millions of people. Rais wetu engineer anawakilisha millions of, sio Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Klabu hii tena ikapost taarifa ya uongo. Yaani kwa interest ipi yani? Tuseme Gift kaitwa afu hajaitwa. Kwa interest ipi yani? Yaani wale tuliokuwa nao wote kweli tuache kusema hey, Pacome na tungeandika basi Pacome naye yupo, yao yao yupo. Yaani kwa interest gani yani? Tudanganye. Kwa hiyo kuna watu ambao hawajui chochote kuhusu mpira, lakini Mungu awajalia, mashallah, wapo kwenye sehemu za mpira na wana nafasi, lakini hawajui. Sababu mtu akiwa anajua call up ya national team shekhe inahusishwa federation, inahusishwa na club, basi sisi tuamini confirm kwa federation, si ndio maana yake bwana? Yaani wewe uandishi mzuri ni ule unatoa kubani taarifa yako, unapata tip alafu unakwenda kuifanyia kazi, sio tip club team post. Pata tip bwana, nipata tetesi Gift Yanga amedanganya hajaitwa. Okay, hatua ya pili nini? Hii timu iitwe mataifa, hawa Yanga hawezi kuniambia ukweli. Piga ndimbo. Piga pale kurugenzi mashindano bwana. Katika hawa international players hapo, barua imekuja hapo, watakwambia. Hamtu, process hiyo pia hujui. From nowhere unaandika Yanga amedanganya. Gift aliitwa national team ya Uganda, yeye na Khalid Aucho na Gift Fred kwa ripoti ambayo wameitoa technical staff ya Uganda alipata wanasema ni minor injury. Mkumbuke Uganda anakwenda kwenye mechi muhimu ya AFCON qualifier. Na sisi tumuombee heri. Tupo naye kundi moja. Tu declare tu interest hapa. Ikiwezekana afungwe. Au ikiwezekana mechi isiwepo kabisa, wafutwe wote. Ndio tunaombeana hivyo. Sababu sisi tunaenda ugenini na Algeria. Mechi ya Algeria cha kwanza Mungu tusaidie, pia tuingize timu. Ndio tunakwenda Algeria. Mimi nimekaa asubuhi nasikiza uchambuzi leo kipindi kimoja hapa. Mchambuzi gani akasema kwamba akawa anatoa rekodi za Algeria kwenye ule uwanja. Kwamba Algeria kwao sijui kutoka mwaka fulani hawajawahi kufungwa, anaelezea. Nikasema huyu jamaa kwa nini anatutisha? Sisi tunajua hawa ni Algeria, huna haja ya kutugia vitu. Wewe tuambie tu Mungu tusaidie tukashinde. Yaani huna haja ya mchambuzi, tumue tuone una data. Algeria si kufungwa kwao ngumu, tunajua, wewe usitutishe. Kwa hiyo sisi mchezo huu wa mwisho wa Algeria huu, ya Rabbi tusaidie, tunaingiza timu. Umeelewa? Tunakwenda kupambana nao. Hamna haja kuogopana. Hajafungwa miaka 10, shauri lake. Sisi ya Rabbi tusaidie, tutakwenda. Kwa hiyo Uganda tunatafuta naye nafasi. Micho akasema kwa kuwa mimi mwenyewe natafuta mechi ngumu, sina haja ya kwenda kwenye mechi kama hii na mchezaji ambaye namuona hayupo sawa, kwa maana utimamu wake wa mwili ana injury kidogo. Kwa hiyo kwa afya ya mchezaji, maana angeweza kwenda kumrisk alafu damage ikawa kubwa zaidi. Bwana wewe baki na option nyingine, kalikaa vizuri, maana alikuwa jela muda mrefu. Amerudi jana, amekimbia pale kidogo, leo atakuwa afiki, aendelee na training. Ilikuwa ni minor injury ambayo benchi la ufundi liliona hakuna ulazima wa kulazimisha kumtumia. Ndio maana amerudi. Sasa watu wasiojua mpira ndo hao. Nimesema kutokujua mpira, je, muelewe hii terminology. Kutokujua mpira sio mpira unaoona ukichezwa. Inawezekana ukaenda uwanjani, kwa mfano pale Benjamin Mkapa au Azam Complex. Kila mtu pale akienda anajua mpira kwa sababu anauona, anamuona Maxi, anamuona Yao, unauona mpira. Lakini mpira kuujua, kuuelewa nje ya pale ndio ninachokizungumzia hapa. Yaani kuelewa kwamba okay, national team call ups zinakuwaje? Procedure gani zinapitia player na timu ya taifa. Hivi nyewe niwaambie mfano, hamjawahi kushuhudia duniani player ameitwa national team na akarudishwa? Mfano siko mingi, basi huko mbali. National team ya Tanzania hamjawahi kuona nyinyi? Mtu kaitwa baada ya siku kadhaa, mwalimu kaona bana huyu hayuko sawa. Nimempima hapa afya yake, naona hayuko sawa, leteni mwingine. Hivi tu. Anthony wa Brazil. Si Anthony pia Brazil kaitwa huko, kapata mambo yake, ila hahusika na mpira. Kakatwa na yeye pale. Kwa hiyo na msemaji wa Arsenal angesema Manchester hongo. Si unaelewa bwana? Ngoja kwanza nimalize hili jambo. Umeelewa? Kwa hiyo kuelewa mpira ndio naozungumzia procedure zake. Yule mtu nazungumza hapa niko serious. Ametoa taarifa ya ovyo. Unajua kuishutumu taasisi kama Yanga kwenye jambo lile linahusisha utaifa wa timu nyingine, shekhe, sio jambo dogo. Ni vile tu tunachukuliana poa hapa. Lakini ile ni serious kabisa. Mtu anaandika kama Yanga amedanganya kwenye call up ya timu ya taifa, na baadhi ya waandishi wa habari nao mlichukua mnaenda nalo. Na hapa sio tupo hapa wengi hapa. Kuna online nyingine hapa mic zao zipo lakini zimo huko. Mic lakini mmo ndio hao wanatoka huko wataanza hapa. Utasikia story ambayo haimo hapa, watapandisha. Lakini jamani, kuna vitu tunaweza tukafanya kwa ajili ya kuupa hamasa mpira wetu. Tunaelewa kuna hizo hamasa, kuna utani wa hapa na pale, lakini serious issue kama hizo before hujazisema, make sure umezifanyia research, umejiridhisha kweli hili jambo halipo. Yaani isiishie tu wewe kuwa na bando na simu ukafanya unachokifanya. Make sure umejiridhisha kweli kweli, una data unaweza ukasema. Nje hapo na matani yako mengi. Utani uko mwingi sana huo watani wa jadi. Taniane. Lakini unapotoa serious information ambayo unajua kabisa hii unakwenda kubadilisha direction ya story yenyewe kwa nia mbaya ya kuichafua taasisi, huo hauwezi tena kwa utani huo. Wewe unavuka level nyingine huo. Kwa hiyo niwaambie Gift Fred yupo na taarifa yake ni hiyo, na kama nilizungumza hapa mnayaona sio? Na nyie pia ni waandishi, take initiative, fuatilieni mwapa leo procedure za national team call up, hasa hawa wachezaji wa kimataifa. Fuatilieni. Hamwezi kuwa waandishi na Tanzania hapa hamna connection Uganda, itakuwa jambo la ovyo na hiyo pia.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.